Tunapovunja taratibu za kibunge za kwamba hoja ya CAG zinajibiwa baada ya kamati hizi za PAC na LAAC kuwaita wahusika na kuwahoji. Tukishawahoji na sisi tunatoa taarifa yetu, na ni hapo tu CAG anapokwenda kuverify ndio hoja ile inafungwa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba hii mawaziri kujipanga na kusema wanajibu hoja za CAG ni kinyume cha taratibu. Kama waziri anaeleza opinion yake, sio kama waziri hawezi kuja kuitolea official hapa. Angekaa kwa mtaani aka express opinion yake, lakini taarifa ambayo inatolewa umma wa Tanzania hauwezi kuona kwamba huyu anaeleza maoni yake. Ina maana anaeleza maoni ya serikali, lakini nani ameverify kwamba haya anayosema ni sahihi?
CAG si adui. CAG ni jicho la bunge kwa niaba ya wananchi. Na hoja ya ukaguzi imepatikana baada ya maafisa masuuli kushindwa kumjibu CAG. Ndio maana imekuwa hoja. Wangeweza kumjibu basi isingekuwa hoja. Kwa haya yote yanayosema inawezekana baadaye yasiwe hoja baada ya kuwa bunge tumepitia na CAG akaona kwamba basi hizo sio hoja na akaamua kuzifuta. Kimsingi mawaziri ni wasimamizi wa sera. Wao kazi yao kusimamia nani atapata nini, lini na kwa namna gani, na sio maafisa masuuli.
Ila sasa kichekesho, mimi niulize, hii sheria inasema imesema wapi kwamba ila vyama vya siasa ikiwemo ACT wao ndio wana haki kujadili na kuongea na waandishi wa habari? Haijasema popote. Ni haki ya kila Mtanzania na ni haki yetu sisi ambayo tumeweka juu ya meza kueleza upande wa pili. Hatupingani na CAG, hapana. CAG ni sehemu yetu. Ni sehemu ya kuiamsha serikali, kuieleza serikali kuna matatizo pale, na ndio maana tunamuunga mkono CAG kwa kazi kubwa anayoifanya na tunampongeza, na ndio maana vile vile kila mwaka tunazidi kufanya vizuri vizuri zaidi na zaidi.